Madrasatul Ihyauddini ambayo asili yake ni kule Tumbuju, na ndio maana jina limefanania na hii jina la hapa.
Wote pamoja. Baba kashika panga, mjitu wa mhiriki, mama kashika tanga, baharini mikiki. My school name is Ihyau. I am top class. I want to be an engineer. Allahu Akbar, Allahu Akbar. I am top class. I want to be a farmer so as to reduce poverty and develop our nation. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla sayalamun.
Lakini hii ni shule ya kipekee kabisa, kwa maana watoto wanajengwa kimwili, kiakili na kiroho. Kwa mfano, kabla sijatoka hapa, pia ningependa nimuone imamu wangu pale aliongoza ile igizo la sala, amefanya vizuri kweli kweli.
Alhamdulillahi alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Thumma salatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd. Waislamu na wasiokuwa Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo nilivyotangulia kuzitaja baadhi ya aya chache, aya ambazo zimetufanya hii leo sisi tuwe tunaizungumzia elimu kwa kusema Mwenyezi Mungu allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye aliyeelimisha, kutoa elimu kwa kutumia maandishi, lakini pia akamfunza mwanadamu mambo ambayo asiyoyajua. Niseme kwanza, na washukuru wale ambao walioliandaa jambo hili, uongozi wa shule hii Ihyau Dini, lakini pia kupitia wazazi na pia kuniteua kwamba mimi ndiyo niwe mgeni rasmi. Na washukuru kwanza kwa hilo, Mwenyezi Mungu awalipe heri inshallah. Lakini pia nashukuru wale wote walimu wa shule mbalimbali ndani ya wilaya yetu ambao wanatoa elimu kwa ajili ya vijana wetu kupata maendeleo bila ya kujali upande gani wanapata elimu yao, lakini kikubwa kwamba wanapata elimu ambayo italeta manufaa kwa upande wao. Nawashukuru walimu hao na kuwapongeza, lakini pia shukrani pekee ziendee kwa wale walimu ambao wanatoa elimu katika shule hii. Hawa vijana ambao walikuwa wanakuja mbele yetu kutuonyesha kile ambacho walichofundishwa, hii inafanana kabisa na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Pale aliposema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi llaili wan nahar la ayatin liulil albab. Hapana shaka, ni hakika kabisa kuumbwa kwa mbingu na ardhi, kuhitilafiana, kuchapukana usiku na mchana, la ayati liulil albab, ni dalili tosha kabisa kwa wale wenye akili za mazingatio kwamba yupo mfanyaji, yupo muendeshaji wa vitu hivi, kuumbwa kwa mbingu na ardhi, kutoka mchana kuingia usiku, yupo ambaye anayeviendesha hivi. Sasa na hii leo tumeona mambo mengi mazuri ambayo wameyafanya vijana, lakini haya hawakuyapata katika njia rahisi, bali waliyapata katika njia ngumu, njia ambayo imesababishwa na walimu ambao wamefanya kazi hii hapa, lakini pia kwa kushirikiana na wazazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwa yeyote mwenye kuitaka dunia basi juu yake ni kusoma, na yeyote mwenye kuihitajia akhera basi juu yake ni kusoma. Hapa ulimwenguni watu wote ambao unawaona labda wako juu wanahitajiwa, basi hawa waliandaliwa na wakakubali kuandaliwa, hii leo ndio wanahitajika katika sehemu mbalimbali. Nitoe wito umma mwingi uliopo hapa, ama niseme watu wengi waliopo hapa, wengine wanafunzi ambao wanasoma katika eneo hili, lakini wengine wamekuja tu kama ni waalikwa, wengine wamekuja tu kama ni washabiki katika eneo hili, lakini wajifunze katika kuja hapa nini wamepata. Walimu ambao wanaongoza shule hizi za Mafia, hizi shule ambazo wametoa changamoto zao sasa hivi hapa kuhitajia wanafunzi, wale wazazi ambao watoto wao ambao hawajawapeleka katika sehemu hizo, basi wanatakiwa haraka sana wajihimize kwa kutumia fikira mbalimbali ili waweze kuwafikisha katika sehemu za kwenda kupata elimu. Kingine, imesoma risala. Risala imewasilishwa kwa mgeni rasmi. Risala nimeipokea na tutaifanyia kazi kwa kushirikiana nanyi, kile ambacho kitakachowezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi tuta